Katika nyakati za kutimiza maono, lazima kuna vitu fulani kwenye maisha yako vinapungua. Na vinapungua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa nafasi ili wewe uweze kufikia pale ambapo umefika. Na hii inatokea sehemu nyingi sana za maisha yako. Tunakuta kuna wakati ambao unatamani kutimiza vitu fulani, kuna watu watajitenga na wewe, sio kwa sababu unawafukuza, ni kwa sababu wanatoa nafasi ya wewe kuweza kufikia kule ambako unataka kufika. Na maono yanakuwa yameandaliwa tangu mtu anapokuwa amezaliwa. Na kwa sababu amezaliwa kulingana na maono hayo, basi kuna vitu lazima kwenye maisha yake viweze kupungua. Na baadhi ya vitu hivyo ambavyo vinatakiwa vipungue, kwanza lazima awe makini sana kwenye swala la mavazi, lakini lazima awe makini sana kwenye swala la watu wa karibu ambao wanakuwa nao. Kwa sababu kuna wakati mwingine, kwa sababu mtu anapokuwa anabeba maono, kuna vitu ambavyo anaweza akawa anavipitia vingi sana, ambavyo lengo lake kuu ni kwa ajili ya kumtoa kwenye lile kusudi la Mungu. Na mfano mzuri hata kwenye maandiko tunaona wakati ule Yusufu, kwa sababu alikuwa amebeba maono, basi ilimlazimu yeye kuweza kuachana na baadhi ya mambo kwenye maisha yake ili tu aweze kulitimiza lile kusudi la Mungu. Lakini haijaishia hapo. Hata tukienda Danieli, alikataa kula vyakula vya thamani vya mfalme, ambavyo leo kwenye dunia ya sasa mtu ukimpatia ni swala la haraka tu akalifanyia. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu umebeba maono. Hebu uliyebeba maono natamani ujifunze. Hata wewe mwandishi wa habari natamani kufundishe kitu kwamba lazima kwenye maisha ya kwako wewe mwenyewe kwanza ujifunze kuna baadhi ya vitu kuepukana navyo, kwa sababu ukijaribu kwenda navyo, mwisho wa siku maono hayataweza kutimia. Na kwa sababu hiyo, kila mmoja akitaka kutafakari kuhusiana na maono ya kwake, akijua nafasi yake, basi tutaenda kutengeneza jamii ambayo ni nzuri sana sana, na watoto wetu pia watakuwa ni watoto ambao wana maono vile vile, na yale maono yataenda.